In Campus. Kama ilivyo kawaida yetu katika kipindi chetu tunakuwa tunakuletea mwanafunzi kutoka chuo fulani ambaye anakuwa anatuelezea nini anafanya mbali na masomo yake, kama shughuli za kijasiriamali, biashara, sanaa, michezo na vitu vingi vizuri. Utakuwa nami mtangazaji wako Lidness Gelana.
Stars in Campus.
Umependeza sana dada.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi cha Stars in Campus.
Asante sana.
Labda uambie watazamaji unaitwa nani, unasoma chuo gani na ni shughuli gani unajishughulisha nazo?
Okay. Kwa majina naitwa Bernadetha Stanslaus, nasoma Mount Meru University, nachukua diploma in Human Resource Management. Yeah.
Bena, mbali na masomo unajishughulisha na vitu gani?
Mbali na masomo, mi pia huwa ni mbunifu, natengeneza vitu mbalimbali kama pochi, viatu na t-shirts kwa kutumia vitenge na zile nguo asilia, namaanisha Masai shuka, vitenge na vitu mbalimbali.
Safi sana.
Yeah.
Biashara yako ulianza lini?
Biashara yangu nimeanza ina miaka 2 hadi hivi sasa. Yeah, 2013 nilikuwa nimeanza.
Ulitoa wapi wazo la kufanya biashara ya kutengeneza kacha, viatu? Kama ninavyoona umependeza sana.
Asante. Hiyo idea ilikuja tu, ilikuwa yani in such kwamba sikuplan, ilikuwa kwamba ni siku tulikuwa tunatoka tunaenda kwenye sherehe. Sasa nikaona kwamba mbona sina kitu ambacho kina match na nguo ambayo nimevaa. Nikachukua kisampo ya kitenge nikatengeneza necktie. Nikachukua necktie nikaweka kwenye kapochi. Baada ya hapo basi kazi yangu akaniambia kumbe tunaweza tukafanya kitu kikafanyaje kikalipa. Nikaanza kudesign, nikaanza mwenyewe kutengeneza zile necktie nyingi nyingi, nikaja nazo. Sikio pia nikawa nimekaa nikasema kuna pochi hapa yani imeharibika fulani, nikasema nataka niitengeneze nione itakuwaje.
Wow.
Nikatumia mkono kushona. Nikaanza kutengeneza sasa pochi kwa kutumia mikono, viatu kwa kutumia mkono mwenyewe.
Kwa hiyo unatumia mkono kufanya shughuli zote au kuna mashine labda vifaa gani unatumia katika kutengeneza hizo nguo?
Kwenye nguo mara nyingi unakuta mimi nachora sample ya kitu nampelekea mamangu ananitengenezea, kwa sababu mamangu ni mtaalamu wa kushona. Lakini kwenye swala la viatu, pochi nashona mwenyewe kwa mkono. Natumia uzi wa kawaida na gundi, baadhi ya gundi katika kuweka mambo sawa.
Bena, msingi wa biashara ni mtaji.
Yeah.
Na wanafunzi wenzio wengi wamekuwa wakiogopa kuanza biashara au kukuza vipaji vyao kwa kuhofia mtaji wa kuanzia. Wewe ilikuwaje kwako ikawa rahisi kiasi hicho?
Kwangu mimi haikuwa ngumu sana. Niliweza kumuonyesha kakaangu baadhi ya vitu nilikuwa nikitengeneza, nikamwambia nimejitahidi kufanya hiki na hiki na hiki, nikamuonyesha, akasema oh, kwa hiyo unahitaji nini? Nikamwambia mimi nahitaji mtaji ambao utaniwezesha kuweza kununua pochi, viatu kwa ajili ya kutengeneza hivi vitu ninavyotengeneza. Akaniambia haina shida, shilingi ngapi? Nikamwambia, akanitumia, yani ndani ya siku 2 akawa amenitumia hiyo hela, akaniambia sasa nataka ufanye kitu fulani. Ilikuwa haikuwa ngumu sana.
Asante sana kwako kaka. Labda changamoto gani unakutana nazo katika shughuli zako hizo?
Changamoto ipo kwa sababu naona siku hizi unakuta watu wengi sana wanapenda kuvaa vitu vya asili vya kacha.
Vya kacha,
Na unakuta sasa watu, sababu tulishajua kwamba hili soko linahitaji kitu fulani, kila mtu anajitahidi kutengeneza.
Anajaribu,
yeah. Kwa mfano t-shirt, unakuta wewe unatengeneza t-shirt sample hii, mwingine naye anakuja na kitu kingine. Kwa hiyo yani ile ni moja ya changamoto. Kwa hiyo inaniwia vigumu sometimes kuanza kufikiria kwamba nitafanyaje yani kitu ambacho nitawazidi wale ambao ninashindana nao. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Safi sana. Biashara yako ina tofauti gani na biashara nyingine? Kama unavyosema, tumeona watu wengi wanatengeneza nguo kwa kutumia vitenge, pochi. Wewe unajitofautishaje na hao wafanyabiashara wanaofanya kazi kama ya kwako?
Tofauti naweza ikasema ipo, kwa sababu kwanza sio kila unayemwona ana design kitu anatumia mikono yake kutengeneza.
Ni kweli.
Unakuta mwingine ana fundi wake, labda mimi analeta kiatu anampelekea fundi, nataka unishonee hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti kidogo cause natumia mikono yangu mwenyewe kutengeneza. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu cha tofauti.
Wow. Bena, nafurahia sana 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 kusikia unafanya kazi nzuri kama hiyo, alafu kwa umri wako na unasoma. Kuna watu watafunguka macho leo kutoka kwako.
Labda unataka kuambiaje wanafunzi wenzio, vijana wenzio ambao wana vipaji vya kufanya kitu fulani lakini wanashindwa, wanaogopa, unawaambia nini?
Kwa mimi ambacho naweza nikawasihi ni kujituma afu na kujiamini.
Yeah.
Sababu huwezi kuwa na talent yako ukaikalia. Sababu utaikalia, utaikalia, lakini still itaendelea kubaki pale, wenzao wakawa wanaenda juu. Kwa hiyo ukiwa na talent yako unaanza tu kidogo. Sio kwamba eti utakurupuka utaanza sasa niende kwenye media moja kwa moja nikafanya kitu fulani, hapana. Lakini kama mimi nilikuwa ile kitu nilikuwa ni kidogo sana, nimeanzia necktie, lakini niliweza kukaa na nikafanya.
Ukaongeza.
Kwa hiyo ni mimi ninachoshauri ni kwamba ukiwa na talent yako jaribu kuitumia, haijalishi ni talent gani. Hivyo.
Kwa hiyo ulitoka kwenye necktie, umekuja viatu, umekuja tisheti, pochi, utakuja utazidi kupata mawazo kadri unavyojaribu ndio vile unazidi kuongeza vitu vingine.
Pochi, yeah.
Jamii yako inakuchukuliaje? Wanafunzi wenzio wamekupokeaje? Yaani sokoni umepokelewaje?
Wananichukulia kawaida, japokuwa yani kwa darasani unakuta sasa tunajua nilikuwa nikitengeneza vitu napenda kuingia nacho darasani ili watu waone sample ehe.
Yeah, unakuwa mfano, yeah.
Kwa hiyo ukienda wasema, he, sasa wewe mwenzetu ni wa HR, wewe ni wa marketing.
You're a good marketer.
Mbona unakuja unatufanyia vitu vya ajabu?
Ehe.
Kwa vitu kama hivyo, lakini still ni wakawa wanajifunza, ikafika kipindi kwamba watu wakawa wanataka naomba nitengenezee pochi yangu kama hii, eh?
Wanajifunza. Eh. Yeah.
Pochi yangu mimi na shida fulani nataka unizungushie kitenge sio nini. Kwa hiyo nikapokea baadhi ya oda nyingi nyingi, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo.
Safi sana. Tupe siri labda una nini mafanikio yako yani? Inakulipa au unafanya tu kwa sababu na wewe sasa uonekane kwamba na mimi sasa hivi na biashara au?
Hapana, sio kusema hivyo kwamba inalipa. Inalipa sana. Namshukuru Mungu kwa huu muda mfupi ambao nimeweza kujihusisha na hii biashara, nimeweza kupata baadhi ya pesa, nikanunua cherehani yangu mwenyewe ambayo inaweza ikanisaidia katika swala la kushona.
Safi sana.
Ya, kwa namshukuru Mungu kwa hilo. Nadhani jinsi ninavyozidi kuendelea ndo nitazidi kutengeneza vitu vingine vizuri zaidi.
Tumtegemee Bena aina gani baada ya miaka 3 ijayo? Una mpango wa kuendelea, utabadilisha kazi au?
Hapana, kubadilisha kazi hapana. Napenda sana mambo ya kudesign vitu.
Safi.
Kwa hiyo na imani kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, nitaweza kutengeneza kitu kingine mbali na kiatu, sijui nini nini tama yani.
Yeah, utatengeneza suti ya kitenge.
Tutaweka kipindi yani tutatengeneza hata cheni ikiwezekana.
Yeah.
Cheni tutadecorate na kitenge, hereni hivyo. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa utegemea mtu wa tofauti. So huyo ambaye umekaa naye sasa hivi.
Utakuwa na brandi kubwa sana.
Yeah.
Nadhani utarudi kutuambia mafanikio yako.
Yeah, nitarudi.
Stars in Campus.
Bena, mbali na designing, unafanya nini tena?
Mbali na designing nina mwanamichezo, pia nina dance, netball.
Michezo aina gani?
Yeah, pia najua kucheza muziki aina mbalimbali. Pia huwa naimba lakini nimebase sana kwenye gospel music.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya pili na ya tatu.
Tupe kidogo.
Okay. Bwana umenitia mafuta, nami sitaona haya kulisifu jina lako. Bwana umenitia mafuta, nami sitaona haya kulisifu jina lako. Oh, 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 oh. Daudi alipotiwa mafuta, alitawala juu ya maadui wote. Daudi alipotiwa mafuta, alitawala juu ya maadui wote. Leo Bwana nakutia mafuta, utawale juu ya maadui wote. Leo Bwana nakutia mafuta, utawale juu ya kushinda kote.
Wow. Safi sana. Huo ni wimbo wako au
Yeah, niliandika na mama.
kwa hiyo unaandika pia nyimbo, yani una mpango wa kuwa pia mwimbaji wa nyimbo za gospel, sio kwamba tu unaimba?
Yeah, cause mamangu anaandikaga gospel music. Kwa hiyo huwa tunashirikiana kupeana mawazo japo sio sana. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo tutegemee CD kutoka kwa Bernadetha.
Mungu akijalia.
Wow. Bena, umesema unasoma masomo gani?
Mimi nimebase kwenye human resource management.
Human Resource Management. Inakusaidia vipi kwenye shughuli zako hizo za designing?
Inasaidia kwa sababu katika kozi yangu tumesoma mambo ya entrepreneurship.
Kwa hiyo najua ujasiriamali uko vipi, vitu gani mjasiriamali anatakiwa awe vipi.
Risk taking, nini, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ile imenijenga katika kunitengeneza vizuri katika mambo ninayoyafanya.
Safi sana. Nini ushauri wako kwa serikali kwa ujumla?
Mimi nachoishauri serikali wangejaribu kutoa support kubwa kwa watu ambao wanatengeneza vitu vya asili. Kwa sababu hivi vitu vya asili kwanza vinatangaza taifa letu, vitu vya culture. Sababu tunaona wanakuja wazungu hapa nchini kwetu wanavaa, wanapenda kuvaa hivi vitu ambavyo vimedekoretiwa, vipochi vya vitenge, tunaona mwingine anapenda kuvaa yani vitu vya culture. Kwa hiyo wakitoa support kwa aina moja au nyingine, ile itasaidia kutangaza utalii wetu Wa ndani na nje pia.
Wa ndani.
Kwa sababu mzungu
Yeah, na ukizingatia mpaka sasa hivi hatuna hata vazi la taifa.
Ya, ni kweli. Kwa mimi naona wangefanya hivyo, wangejaribu kuwekeza pia, wangetoa fungu fulani kwa ajili ya kusupport vitu kama hivyo. Japokuwa najua haitaweza kuwalenga madesigner wote, lakini wale ambao wako the top, kupitia wale wengine tutapata.
Safi sana.
Yeah.
Nadhani serikali imesikia, itayafanyia kazi hasa hayo ambao umesema. Bena, tumefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Nashukuru.
Kuna watu nadhani wamevutiwa sana na kazi zako, watakupata vipi?
Na namba zangu za aina mbili na email yangu. Kwenye upande wa email natumia Benadi, yani bernah@gmail.com. Pia katika namba za simu na mitandao miwili, kwenye Tigo utanipata kwenye 0714 49 49 59. Kwenye Voda utanipata na 0752 51 801.
Nadhani wamesha notes au una page ya Facebook, Instagram, maana social network ndo zinafanya sasa hivi kazi katika kuexpand marketing.
Hapo pia nilikuwa nataka nigusie kidogo kwenye upande wa Facebook. Niliweza kukutana kwanza na mtu ambaye tuliweza kutengeneza kitu fulani. Tukaunda kitu kinaitwa Benis Production, Benis Designing, ambacho hiyo BEN ni Bernadette, afu hiyo IS ilikuwa ni Isaac. Kwa hiyo tuna page yetu inaitwa Benis Production, unaweza ukaingia Facebook ukaandika hivyo ukatupata.
Yeah, na Instagram pia.
Yeah.
Good. Wapenzi watazamaji, nadhani umefurahi sana sana. Bena, asante sana kwa kuja.
Asante pia.
Karibu tena katika Stars in Campus pale tutakapokuhitaji. Tunakutakia kila la heri na tunawishi yale malengo yako ambayo umedhamiria kwamba after 3 years hivi utakuwa mtu mkubwa yakapate kutimia. Na tunaamini pia unaweza.
Sawa, nashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, nadhani nimejifunza mengi sana kutoka kwa Bena. Mimi pekee sijui niwaambieje, lakini kiukweli navutiwa sana na nikiona kijana mdogo kama Bena kwa umri wake na majukumu ya masomo anaweza kufanya vitu vikubwa kama hivi. Kina Naomi, Martin Kadinda hawakuanzia, walianza kama Bena tu. Tena ukute hata Bena ameanza katika stage kubwa zaidi, lakini leo wanafanya vitu vikubwa, wanafahamika, wanatangaza utalii wa ndani. Kwa hiyo tunaomba serikali kama Bena alivyosema iwasupport wale ambao wanathubutu kufanya kitu fulani, hasa kazi za mikono na zinazotumia utalii wa ndani zaidi. Kwa wewe ambaye ungependa kutangaza na kipindi chetu cha Stars in Campus, tunakukaribisha, tunapokea matangazo, tunatengeneza matangazo, tutatangaza na wewe katika kuhakikisha biashara yako inawafikia wale wateja ambao umekusudia. Like page yetu ya Facebook, subscribe channel yetu ya YouTube, pia usisahau kutembelea Instagram Stars in Campus. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lidness Gelana. Karibu na kwa heri.
Right on, yes. Ooh. Asubuhi mapema jua limechomoza tena, ila mie sina tofauti na jana, hata cha kutafuna sina.